Mheshimiwa.
Habari yako?
Nzuri sana.
Nashukuru.
Makamishna wa tume ya kitaifa inayosimamia ardhi leo walifanya kikao na Rais Uhuru Kenyata kumwarifu kuhusu uchunguzi unaohusiana na donda sugu la ardhi pwani ya Kenya, haswa kaunti ya Lamu. Kikao hiki kikijiri wiki kadhaa baada ya rais kuagiza tume hiyo kufanya uchunguzi kwa lengo la kupiga marufuku hati miliki za ekari 500,000 za ardhi inayomilikiwa na kampuni 22 ambazo inadaiwa hazikupata hati miliki hizo kwa njia inayostahili. Na baada ya kikao hicho, mwenyekiti wake Mohamed Swazuri alithibitisha madai haya.
On Lamu land, our preliminary investigations confirmed that the land in question was irregularly and illegally allocated. The commission will move to Lamu on Monday, 16th September 2014 to establish the situation on the ground. Thereafter, the commission will issue a revocation order in respect of the titles in a week's time.
Aidha, Swazuri vilevile alithibitisha kuwa baadhi ya vipande vya ardhi vya ikulu, hasa ikulu ya Mombasa na ikulu ndogo ya Eldoret, vimetwaliwa na kuuziwa wamiliki wa kibinafsi.
Parts of state houses and lodges have been hived off and sold illegally to individual entities and companies.
Mtafaruku wa umiliki wa ardhi kaunti ya Lamu umelaumiwa kuwa chanzo kikubwa cha matatizo yanayokumba kaunti hiyo, haswa ukosefu wa usalama. Tayari waziri wa ardhi Charity Ngilu amepeleka kikosi cha masorovea ambao wanaendelea kufanya uchunguzi wa kubaini ni nani haswa wanaomiliki ardhi eneo hili.
Tumeleta 100 surveyors. Hapa nimepewa list ati huyu ndio anatakikana, hii ndio shamba lake. Hapana, list hii ni ya mwingine, list hii imetoka wapi? Na mimi nataka kuwauliza, ardhi yako, shamba lako ni wewe na chairman nani? Uko na shamba au uko na shamba?
Inadaiwa kuwa zaidi ya asilimia 70 ya ardhi kaunti ya Lamu inamilikiwa na kampuni za kibinafsi na kuacha wenyeji na asilimia 30 pekee. Kampuni nyingi zikidaiwa kupata ardhi kwa njia isiyoeleweka, ikisemekana kuwa wamiliki wa kampuni hizi wanapania kufaidika na mradi wa ujenzi wa bandari ya Lamu na barabara na reli hadi Ethiopia na Sudan Kusini maarufu kama LAPSSET. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.